Msemaji wa klabu ya Mbeya City Gwamaka Mwankota ameweka bayana dhamira ya timu hiyo kuhakikisha anapata pointi tatu muhimu dhidi ya mabingwa watetezi Yanga Sports Club katika mchezo ujao wa ligi kuu ya NBC. Kauli hiyo inaashiria maandalizi ya Mbeya City maarufu kama machinjio inayotembea, wakijipanga kuwapa wakati mgumu Yanga kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia afya na uimara. Tunaelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Young Africans Yanga. Nikianza kuzungumzia maandalizi kiujumla yako vizuri na kila jambo linakwenda sawa kabisa tayari kwa mchezo huu. Na kama ni tulivyotangaza viingilio viko vizuri pale VIP A ni 30,000, VIP B na C pamoja na mzunguko ni shilingi 15,000. Na tayari tiketi hizi zinaanza kuuzwa leo kwenye vituo vya geti ya kutokea stendi ya Kabwe, lakini pale Black Point Yunga, ofisi za TTCL Windini, ofisi za halmashauri ya jiji la Mbeya pia zikiwa Windini, sambamba na kituo cha na maeneo ya Kasisi pale. Kwa hiyo hii imelenga kuwafikishia karibu mashabiki wote wa kandanda huduma ya tiketi ambazo tutawezesha wao kuingia uwanjani. Kuhusiana na kikosi chetu kama mwalimu alivyozungumza, lakini kiujumla tu kwamba hatuna majeruhi hata mmoja, tuko vizuri na tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Mchezo ambao kwetu sisi ni muhimu, tunahitaji pointi tatu muhimu kwa ajili ya kutuweka vizuri kwenye msimamo wa ligi ya soka Tanzania bara. Tunataka pointi tatu hizi muhimu bila kumuonea mtu haya. Tunataka pointi tatu muhimu bila kumuonea mtu haya, na nani yuko mbele yetu sisi hatujui, hatujali. Tunahitaji pointi tatu muhimu. Tumejipanga vizuri ili tuweze kupata pointi tatu muhimu. Na siku zote nasema kwamba huwa tunatembea na ile mobile ambayo mobile slaughter, yani machinjio yanayotembea. Tumefanya kazi huko nje, tumerudi nyumbani, tumeikita nyumbani. Safari hii
Nje wapi kaka mmeyatumia?
kwa raha Tanzania. Au ndio kusema wapi?
Chamazi hamkwenda?
Chamazi tumeenda football.
Machinjio mliyasahau. Ah, football.
Naam. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, tumekuja kukita mashine yetu hii, na uwanja huu unakwenda kumfundisha mtu ujana wake afanye nini ili uzeeni amue kuchagua acheze gofu ama draft. Kwa hiyo kesho tuna kazi ya kutoa elimu. Elimu yetu hii tunaenda kuitoa sio kwa vijana tu, hata kwa wazee kama wanaokuja. Mimi naomba waje kwa wingi. Kesho tucheze mpira mzuri na tupate matokeo mazuri sisi, kwa sababu tumejipanga vizuri. Hatuna hofu na mtu yoyote kwa sababu wote tuko daraja moja. Ili umri tu ambao tumezidiana, huko kazaliwa mwaka 48, 38 huko, lakini mwingine kazaliwa 2000 na hiyo. Lakini yote hii tunacheza ligi ya soka Tanzania bara. Kesho tunataka pointi tatu muhimu kwenye dimba la Sokoine. Mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Tulicheza mchezo wa kwanza tukashinda dhidi ya Fountain Gate, tukacheza mchezo na Azam, tukapoteza goli 2. Tumejifunza hapa, tumeona nini makosa yetu, tayari mwalimu amefanya kazi kwenye pitch na tumeona nini uimara wetu, mwalimu ameuboresha. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mchezo na Yanga, tafsiri yake tumepunguza changamoto, tumeboresha uimara wetu.